Sasa tuna kila sababu tumesema tuite hapa kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, kuwaonesha watu wananchi wa Kinondoni serikali yao ya manispaa ya Kinondoni imebana matumizi yake, imepata kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya madawati kutoka na posho tu. Ukiondoa manake miradi ya shule ya afya itakuwa pale pale, miradi ya barabara pale pale, hakuna mradi wa maendeleo ulioathirika na hakuna reallocation ya hela tumeitoa kwenye mradi wa maendeleo fulani tukapeleka kwenye madawati. Hapa tumedili na posho tu, posho za Mbeya, sijui safari za wapi, ukiziondoa zote unapata bilioni 1.8. Kwa posho hizi haziasili vile vile vikao vya madiwani, maana madiwani wana mshahara tegemea posho. Kwa kuna baadhi ya posho zipo, hata watumishi wetu wa Kinondoni wana posho ya mwezi ya kila mtu na majukumu yake, kila mwezi tunampa posho hiyo, hatujaifuta. Posho tumeifuta ni kila mtu kwa siku kujiandikia kwenye ofisi yake anahitaji kiasi fulani mpaka saa 12 au saa 9 na nusu au saa 10. Kiondoa tu posho ya aina moja tu tupata bilioni 1.8. Kwa hiyo tunawatangazia umma wananchi wa Kinondoni kwamba manispaa ya Kinondoni tumetumia mbinu hiyo kulimaliza kabisa tatizo la madawati Kinondoni, na kwa maana hiyo tunatangaza kwa uwezo huu wenyewe bila kusaidiwa na mtu mwingine yoyote, kwa uwezo wa halmashauri mpaka kufikia mwezi wa nane mwishoni, hakuna mtoto wa Kinondoni atakuwa amekaa chini. Kwa leo tunaenda robo tatu ya madawati yanapatikana kwa kusaini mikataba ya leo. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwaomba mliopata kazi hii, tuifanye kazi hii ya madawati kwa uaminifu. Ni ahadi sasa mbele ya waandishi wa habari. Mimi kwangu siwachukulii kama wazabuni, tunachukulia ni watu waliojitolea kupambana kuhakikisha Kinondoni inamaliza kazi ya madawati. Kwa hiyo tuna wazabuni 10 kwenye kazi hii ambao wamepata kazi hii tarehe 30 Juni watakuwa wamemaliza kukabidhi vifaa vyetu hivi ambavyo leo tunasaidia nao. Kwa hiyo utaona kawaida mikataba hapo inachelewa chelewa, lakini mikataba hii ikasema tuwasainie haraka ili kama mtu anaweza kuhitaji credit bank au sehemu yote kwa kutumia mkataba huu akapata, ili aingie field kutengenezea madawati yetu haraka sana. Kwa maana kusema hayo, nirudie kumalizia kwamba tatizo la madawati Kinondoni tumemaliza na tumetii agizo la Mheshimiwa Rais, alituambia kwamba halmashauri zote tutafute madawati kwa njia zake, lakini vile vile tumenukuu mara kadhaa waziri wa TAMISEMI Simbachawene akituambia halmashauri kama Kinondoni haistahili kuwa na watoto wanakaa chini. Kwa hiyo tumwambie tu wito wao tumeuitikia na jambo hilo tumelimaliza. Sisi Kinondoni kwa niaba ya wananchi ni washukuru kwa kujitolea kwenu, tuna mategemeo makubwa sana. Fanyeni kazi.